Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Mbunge, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Edward Jonas Lugolo, Mkuu wa Wilaya ya Ilala, ambaye unamwakilisha Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ambaye leo yuko Dodoma bungeni kuhitimisha kushiriki katika kuhitimisha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ndugu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Ndugu Fatma Hamad Rajab, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar. Ndugu Methusela Ntonda, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Makatibu tawala wa mikoa mliopo, wakurugenzi wa wizara za Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, wakuu wa taasisi za Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wakurugenzi wa halmashauri na majiji, maafisa wa utamaduni na maafisa michezo wa mikoa na wilaya, watumishi mbalimbali wa wizara, watoa mada wakuu, Mheshimiwa Mwantumu Mahiza, Mchungaji Eliona Kimaro na Sheikh Adam Mwinyipingu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba maafisa wa utamaduni msimame. Maafisa wa utamaduni oye! Maafisa wa utamaduni oye! Mmependeza hamjapendeza? Mnajiamini hamjiamini? Mnachapa kazi hamchapi kazi? Mmeonaje Dar es Salaam? Mmefurahi kuja Dar es Salaam? Haya, kidogo muondoe tongo tongo. Naomba mkae. Maafisa michezo msimame. Maafisa michezo msimame. Maafisa michezo oye! Maafisa michezo oye! Mmependeza hamjapendeza? Mnang'ara hamng'ari? Mnaionaje Dar es Salaam? Mmemwonaje Mama Mwantumu Mahiza? Mmemwonaje Mchungaji Eliona Kimaro? Mmemwonaje Sheikh Mwinyipingu? Haya, naomba mkae. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaweza ukaona hilo jeshi la Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye utamaduni na kwenye michezo. Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na kutuwezesha kuwapo hapa sote tukiwa buheri wa afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kipaumbele kikubwa kwa sekta za wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Wizara hii kama alivyosema yeye mwenyewe kwa vitendo ni wizara muhimu sana. Aidha, nimshukuru sana Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutusimamia vizuri katika utekelezaji wa majukumu ya wizara yetu. Kwa hakika mnatupa faraja na morali katika utekelezaji wa majukumu yetu. Nami nikiwa msimamizi wa sekta hizi, ninaona fahari kwa namna mnavyotuzingatia na kutuwezesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ukweli usiopingika Kwa namna yoyote ile kuwa sekta za utamaduni, sanaa na michezo ni mtima wa taifa, kama alivyosema Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Lakini pia sekta hizi ni nguvu shawishi, yani soft power ya taifa letu. Huwezi kuwa na taifa linalojitanabahisha duniani kama halina mtima wake. Na vile vile huwezi kuwa na taifa ambalo linajinasibu kwa ustawi wake bila kuwa na ustawi wa nguvu ushawishi yake. Na wizara hii ndio yenye nguvu shawishi, yani soft power, iwe lugha ya Kiswahili, iwe ni michezo, iwe ni sanaa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, miongoni mwa michezo inayoongoza kwa kuleta fedha nyingi za kigeni kutoka nje, yani remittance, ni sarakasi. Ni sarakasi. Hawa tulioona hapa ndio wanaoongoza kuleta fedha nyingi Tanzania za kigeni, na maana yake wana sarakasi. Mpango ya wizara pia ni kuwawezesha na kutambua mchango wenu wa kuleta fedha za kigeni nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyosikia kwenye utambulisho leo, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imewaleta pamoja watendaji wake muhimu ambao ndio watendaji wa sekta zote hizi ambazo ni muhimu kwa ustawi wetu kama taifa. Tunao wenye viti wa kamati za utamaduni, sanaa na michezo za mkoa ambao ni makatibu tawala wa mikoa. Tunao wakurugenzi watendaji wa halmashauri na majiji yote ya Tanzania bara, pamoja na maafisa utamaduni na michezo wa mikoa na halmashauri zote nchini. Lengo la kuwaleta watendaji hawa pamoja leo ni kukumbushana na kujipanga kwa pamoja kutekeleza majukumu yetu kila mmoja kwa nafasi yake, ili kuhakikisha haturudi nyuma katika kuziwezesha sekta zetu kutoa mchango stahiki wa maendeleo ya kiuchumi wa taifa hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, aidha kusanyiko hili pia limelenga kuelezana kinagaubaga kuhusu majukumu ya kila mmoja, hasa kwa kuzingatia kuwa kumekuwepo na mabadiliko ya mara kwa mara ya viongozi na hasa maafisa tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali. Fursa hii inatoa nafasi nzuri ya wale ambao ni wapya kujifunza moja ya majukumu yao muhimu ya utekelezaji. Na kama ilivyoelezwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli mbiu ya kikao kazi hichi cha mafundo na mazingativu ni utamaduni, sanaa na michezo, msingi wa maadili ya Mtanzania, shiriki uchaguzi mkuu wa 2025. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ni siku ya bahati kubwa sana kukupata wewe kuwa mgeni rasmi wa kutufungulia kikao kazi chetu hiki cha mafundo na mazingativu. Mara ya mwisho ilikuwa katika kikao kazi cha mwaka 2022 kilichofanyika mjini Dodoma tarehe 5 Aprili. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mambo mengine, uliagiza iliyokuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wakati huo pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia maendeleo ya sekta hizi vema kwa kuimarisha vitengo vyake katika ngazi ya mikoa na halmashauri zote nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ninayo furaha kubwa kukufahamisha kuwa agizo lako hilo limetekelezwa kwa ufanisi mkubwa sana, na tunaendelea kuimarisha vitengo vyetu ili kuwapa nafasi watendaji wa vitengo hivyo kutekeleza majukumu yao vizuri zaidi na kwa weledi wa hali ya juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo furaha sana kwa sekta zote hizi kufanya vizuri na kuchangia kwa kiwango cha juu Katika kipato cha taifa, pato la taifa, katika kuleta furaha na fahari, kuimarisha amani na utulivu wa nchi na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Haya yote yametokana na msukumo mkubwa kutoka kwenu viongozi wakuu, kiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa sekta ya utamaduni kumekuwa na mafanikio lukuki, ikiwamo kuanzishwa kwa tamasha la utamaduni la kitaifa ambalo ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa alipokuwa mgeni rasmi katika tamasha la Bulabo Mwanza mwezi Septemba mwaka 2021. Tamasha hili la utamaduni la taifa limekuwa likifanyika kwa mzunguko katika mikoa mbalimbali, ambapo hadi sasa limefanyika katika mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Njombe na Ruvuma. Na mwaka huu inshallah limepangwa kufanyika mkoani Morogoro. Tamasha hili linawapa wananchi fursa ya kusherekea, kuenzi, kuthamini, kutangaza, kukuza na kurithisha utajiri wa urithi anuwai wa utamaduni wetu kwa kizazi cha sasa na kijacho, ikizingatiwa kuwa taifa letu lina makabila na jamii takriban zaidi ya 120 yakiwa na tofauti za mila, desturi, historia na lugha za kijamii. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda wengi hatutambui kuwa katika bara la Afrika nchi yenye tofauti kubwa ya makundi ya lugha pamoja na utamaduni kuliko nchi yoyote ile ni Tanzania. Lakini ndio nchi yenye umoja na mshikamano mkubwa kuliko nchi yoyote ile katika bara la Afrika. Hilo mara nyingi wengi hatulifahamu. Ukiona vielea vimeundwa. Sisi ndio nchi yenye makundi yote matano makubwa ya lugha: Wabantu, Waniloti, Wakoisan, Wakushitiki, wa Afroasiatiki, wote wako hapa. Lakini sote tunajiona kuwa ni wamoja kwa sababu ya juhudi zilizofanywa baada ya uhuru kutufinyanga kuwa taifa moja. Watu watasema ndio, Nigeria ina lugha 900, lakini wale wote ni Wabantu, tena wale wote ni Nija Bantu. Lakini sisi hapa ni mchanganyiko mkubwa sana, na tumekuja kutoka maeneo mbalimbali. Wako waliotoka Syria wakapita Djibouti, wakaingia Abisinia, wakashuka, wakapanda, wakaenda Mwanza, wakarudishwa, wakafika Singida, wakarudishwa, wakapelekwa Upare, wakabaki kwenye milima ile ya Sambaa, wanaitwa Wambugu na makundi mbalimbali. Wako waliokuja na mto Nile ambao leo ndio hao Waniloti wa Jaluo, na wako waliokuja kutoka huko huko Misri wakashuka kupita kwenye mbuga, ndio leo wanaitwa Wamaa au Wamasai. Lakini wako tuliowakuta hapa wa Khoisan ambao leo hao ni Wasandawe na Wahadzabe. Kwa ukiangalia tofauti hiyo, Tanzania ndio ingekuwa nchi yenye mitafaruku mingi sana, lakini leo ndio nchi ambayo tunaweza kuthubutu kusema ni taifa na sio mkusanyiko wa makabila, kwa juhudi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye wiki hii tarehe 26 Aprili tunaposherehekea sherehe ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, hatuna budi kuwaenzi wote Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume kutuwezesha kuunda taifa la Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nguvu shawishi yetu nyingine ni lugha ya Kiswahili. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni, yani UNESCO, zimeitangaza tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani. Na hiyo ilifuatia maombi ya Tanzania kuitambua lugha hiyo duniani yaliyofikishwa UNESCO. Na wengi watajiuliza kwa nini tarehe 7 Julai?
Soma maelezo yaliyotolewa, maelezo ya utangulizi na usuli katika azimio la UNESCO na pia la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Tarehe 7 Julai imechaguliwa kwa sababu ndiyo siku Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake waliasisi chama cha TANU, yani Tanganyika African National Union. Na siku hiyo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitamka kuwa lugha tutakayoitumia katika kudai uhuru wa Tanganyika ni lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuenzi tamko hilo la Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio maana tarehe 7 Julai ya kila mwaka ndio siku ya Kiswahili duniani. Tumshangilie Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kutambua hilo, Wizara iliratibu kongamano la Kiswahili la kimataifa lililofanyika katika jiji la Havana, Cuba, kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10 Novemba mwaka 2024 kwa lengo la kupeleka Kiswahili katika ukanda wa Karibe, Amerika ya Kusini na Amerika ya Kati, ambako lugha kuu ya mawasiliano ni Kispaniola. Lakini pia hili ndio eneo lenye watu weusi wengi waliochukuliwa takriban miaka 500 iliyopita utumwani katika nchi za Karibe, Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini, na Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini. Kwa hiyo tunaamini kabisa lugha hii kwao pia ni lugha ya heshima na utambulisho wa Uafrika wao. Kwa kufanyika kwa kongamano hilo ni moja ya mkakati wa kitaifa wa kukuza na kukipeleka Kiswahili duniani kutokana na kupanuka kwa matumizi ya Kiswahili katika jumuiya za kikanda kama vile Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lugha ya Kiswahili pia imekuwa ni nguvu yetu ya ushawishi kwa sababu sasa ni lugha ya taaluma yenye msamiati na istilahi za fani zote ikiwemo hisabati, fizikia, kemia, astronomia, jiolojia, na vyuo vikuu vingi duniani sasa vinafundisha taaluma za Kiswahili katika ngazi mbalimbali za shahada wanazozitoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa sekta ya sanaa, Wizara kupitia Baraza la Sanaa la Taifa limefanikiwa kuunganisha mfumo wa Artist Management Information System, yani AMIS, na mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa serikali za mitaa TAUSI, lakini pia na mfumo wa ununuzi NeST, mfumo wa TRA na mfumo wa NIDA ili kuwafikia wadau wote wa sanaa wanaotakiwa kulipa tozo za serikali. Uunganishaji wa mifumo hii utaliwezesha Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuongeza ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio mengine ni kuanzishwa kwa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania, yani Tanzania Arts and Cultural Fund TACAF, kwa lengo la kuinua ubora wa kazi za utamaduni na sanaa ili ziweze kujiendesha kibiashara, kutengeneza ajira na kuchangia katika pato la taifa. Mfuko unahudumia maeneo matano ambayo ni sanaa na maonyesho, sanaa za maonyesho, sanaa za ufundi, filamu, mziki na lugha na fasihi. Mpaka sasa mfuko umefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5 na milioni 200, ikiwemo mikopo ya vifaa, uendeshaji, mikopo ya dharura na mikopo ya uwezeshaji wa mikataba kwa zabuni za kazi za sanaa na utamaduni. Mikopo hiyo inatolewa na mfuko kwa kushirikiana na taasisi za fedha ambazo ni benki ya CRDB na NBC. Aidha, wizara imekamilisha andiko la ushirikiano baina ya Tanzania na Benki ya Dunia ili pamoja na maeneo mengine kuiwezesha serikali kujenga vituo vya sanaa na utamaduni katika ngazi ya mikoa kupitia Country Partnership Framework ya mwaka 2025-2029. Ujenzi wa vituo hivyo pamoja na kutoa nafasi kwa wadau huko mikoani kuendesha shughuli za sanaa na utamaduni, pia utafungua ofisi za mikoa za BASATA, BAKITA, Bodi ya